Na yeye anakuja kuzungumza mawili matatu. Kama tunavyojua Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho ni chama tawala, chama ambacho kimeshika nafasi sasa katika uongozi. Kwa yeye atakuja kuwakilisha viongozi wote kwa ujumla. Kwa hiyo naomba niweze kukaribisha kwanza viongozi wa timu ambazo zinahusisha timu zote zilizoshiriki kwenye hili bonanza. Tunatambua kwamba timu ambazo zimeshiriki hapa leo ni timu 11. Timu zilizoshiriki leo hapa ni timu 11. Timu ya kwanza ni Kijichi Youth ambao ndio wenyeji wa kata ya Kijichi. Kiongozi wa Kijichi Youth tunamuomba hapa. Kiongozi wa Kijichi Youth tunamuomba. Alafu kuna timu inaitwa GM Youth wanatoka Kizuiani. Akademi hiyo wanatoka Kizuiani. GM Youth tunamuomba kiongozi wao hapa pia. Kuna akademi inaitwa Homeboys wanatoka Kurasini. Naomba Homeboys kiongozi wao afike hapa pia. Hivyo hivyo kiongozi wetu wa heshima naye anafika, Linus Bogoge, kiongozi wa heshima wa michezo, kiongozi namba 1 wa michezo kata Kijichi. Naomba Jackson mwenyekiti wa CCM mpokee tafadhali, naomba mpokee ili aweze kufika hapa. Ni kiongozi wa heshima wa michezo kata ya Kijichi, mmiliki wa The Blues Lodge. Vijana wote naomba msogee huku wote, hata nyinyi ambao mpo huku wote mje huku, wote ambao mpo huku mmekaa, naomba msogee upande wa huku wote, msikae, njooni huku wote, wote huko sogeeni huku wote, hata kama hujahusika na vijana hapa, hata kama timu yao haijahusika, naomba wote mje huku. Huko mliokaa wote na wahitaji huku, mliokaa wote na wahitaji huku, na wahitaji wote huku, wote mliokaa wote na wahitaji huku mara moja. Upande huu ni mzuri, wasiende waje tu hapa. Okay. Huyo aliyeingia sasa ni mwenyekiti wa heshima wa michezo wa soka wilaya ya Temeke, atajitambulisha na yeye mwenyewe anajisikia vibaya sana kusikia ama kupata taarifa zinazohusiana na ukatili wa watoto unaoendelea katika taifa letu. Ndugu mwenyekiti wa heshima, nilikuwa nataja majina ya akademi ambazo zimefika hapa katika bonanza ambalo limeendelea na mpaka sasa bado michezo miwili, mchezo mmoja ndio bado haujachezwa ambao umebakia kuendelea. Kwa hiyo akademi ya kwanza ambayo ndio mwenyeji ni Kijichi Youth, wako hapa na kiongozi wao tunaye yuko hapa. Akademi inayofuatia ni GM Youth kutoka Kizuiani. Inayofuatia ni Homeboys kutoka Kurasini. Inayofuatia ni Msina Youth kutoka Tandika. Inayofuatia ni Junior Youth kutoka Tabata. Junior Youth kutoka Tabata. Inayofuatia ni Kota Kids kutoka Temeke. Kota Kids kutoka Temeke. Inayofuatia nyingine ni Maona Youth kutoka Taifa. Akademi nyingine ni King Star kutoka Magomeni. Nyingine ni Mbuyuni Star kutoka Mburahati. Nyingine ni Young Tiger kutoka Taifa. Na ya mwisho ni Junior Soka kutoka Zakhem. Hizi ni timu za vijana ambazo zimeongozana na walimu wao na ndio waasisi au ndio viongozi ambao walikubaliana kwa pamoja kuunda umoja unaoitwa TFY, Temeke Football Youth. Viongozi hao wamejumuika pamoja kuunda huu umoja ili kuhakikisha vijana wao wanacheza mechi za kirafiki, wanakutana mara kwa mara na kuhakikisha pia wanapambana ili kujua vipaji vilivyopo na kuviendeleza zaidi kwa malezi mazuri yanayotoka kwao. Naomba tujipongeze jamani, tupige makofi. Mimi binafsi waliniomba kama mkurugenzi wa KIMBEGU Cup niwe mlezi wa umoja wao. Nimewakubaliana na nimewaambia nitajitahidi kuwatafutia na wadau. Naomba mnipigie Makofi na bibi. Kwa hiyo lengo kubwa la hii jumuiya au huu umoja wa TFY ni kuhakikisha wanaibua vipaji, ni kuhakikisha wanawalea vijana wetu vizuri, na hawa vijana ndio taifa letu la kesho na ndio wachezaji ambao watatuwakilisha vizuri kwa baadaye na kuja kuleta heshima katika taifa letu. Naamini wako vizuri na wamejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba wanaenda kutimiza ndoto zao wakiwa chini ya walimu wao. Wapigieni walimu wenu makofi. Kama ilivyo watu wazalendo wa mataifa au sehemu mbalimbali ambao huwa wanatamani kuona kunakuwa na amani katika sehemu zao, nami kiongozi wa KIMBEGU Cup nikishirikiana na umoja huu tumeona haipendezi, tumeona siku ya leo iwe ni siku ya pekee ya kupiga vita au kupinga ukatili unaoendelea dhidi ya watoto wetu katika jamii zinazotuzunguka kuanzia ngazi za mitaa, kata, wilaya, mkoa mpaka taifa kwa ujumla. Na ndiyo maana vijana hawa wametoka sehemu mbalimbali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hivyo kutokana na tatizo ambalo lilitokea jana, taharuki tuliyoipata jana ya kuhusu mtu ambaye alishikwa kwa kutuhumiwa kwamba amehusika kuteka mtoto, japo taarifa hizo hatujajua kwa undani zaidi nini kinachoendelea. Nafikiri tutapata taarifa zingine kutoka kwa kiongozi wetu hapa polisi kata kuhusiana na tuhuma zinazoendelea kwa watu ambao wanahusika kuhusiana na ukatili wa watoto. Hivyo naamini siku ya leo tutaweza kupata pia maelezo machache au kupata elimu kutoka kwa viongozi wetu juu ya ukatili unaoendelea dhidi ya watoto. Na watoto wetu tunaomba pia wawe na tahadhari, wawe makini na namna ya kuweza kutulia na kuepuka watu wasiowajua ambao huwa wanapenda kuwapa lifti na kuwatokomeza zaidi. Hivyo naomba nikafungue rasmi jambo letu hili ambalo limetukusanya hapa kwa kumkaribisha mwenyekiti wa Kijichi Youth aweze kusalimia ufunguzi wa utambulisho na viongozi wengine wajitambulishe, alafu nije nikaribishe kwenye meza kuu. Nitaomba pia na wenyewe wajitambulishe ili niwape nafasi ya kuzungumza machache na tuweze kumaliza hili jambo letu la leo. Na kuomba nikukaribishe kiongozi wangu, karibu.
Sasa hivi jambo, uwepo wetu ni umoja wetu. Kwa hiyo uwepo wangu au uwepo wetu tushikamane ili tufanikiwe lengo letu na kufanikiwa na mambo mengine yalimo kwenye kata yetu. Mimi sina mengi, nawakaribisha wageni wote waalikwa ili tushikamane, tusaidiane na tupeane mawazo. Asanteni sana.
Haujatambulisha jina lako.
Mimi naitwa Mwalimu Shamte kutoka Kijichi.
Naomba nimkaribishe kiongozi mwingine atoe maneno machache. Basi kwa niaba yote hao, kwa niaba yao amewakilisha Shamte, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa UVCCM aongee kidogo ili tuende haraka haraka, dakika 3 kiongozi au 2, ili tuende na muda.
Mambo mambo, mimi kwa majina naitwa Jackson William Komba, ndio mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Kijichi. Sisi kama umoja wa vijana kata ya Kijichi, jambo la utekaji katika kata yetu ni jambo ambalo sisi kiukweli hatutalipenda na hatulipendi na hatutalitarajia tena litokee, maana kwa jana ilitokea taharuki mpaka jioni hatukupata zile taarifa kwamba ni za kweli au si za kweli, lakini kwa kuwa leo polisi kata yupo hapa atatuthibitishia kama zile taarifa ni za kweli ama si za kweli, na nini tuchukue hatua ili kuelekea kutokea matukio haya yasitokee. Maana sisi si wachukua sheria na sisi ni walinzi wa watoto wetu, ila sisi hatupaswi kuchukua sheria yote, ila kuna vyombo ambavyo vinapaswa kuchukua sheria. Mimi sio mwongeaji sana kwa sababu tuko wengi na muda wenyewe ni mchache. Kwa hiyo niombe tu niwasalimu ili wengine waweze kuendelea. Asanteni sana.
Pia tuna uongozi kutoka kituo chetu cha afya kata. Naomba nimkaribishe kiongozi wetu naye aweze kuzungumza kidogo na ajitambulishe pia. Karibu kiongozi.
Habari zenu, habari zenu tena.
Nzuri.
Okay, kwa majina naitwa Joram James Rutahiwa, ni afisa ustawi wa jamii kituo cha afya Kijichi. Okay, nipende kuwashukuru ndugu waandaaji wa Kimbegu Cup kwa jambo hili, sababu limeweza kutukutanisha pamoja na tumefarijika sana kwa jambo hili. Mada kuu ilikuwa ni ukatili wa kijinsia haswa kwa watoto, na tuliojumuika hapa wengi ni rika la watoto, kwa hiyo ni jambo zuri sana. Kwa hiyo sisi kama watoto, sisi kama serikali tutasimama kidete ili kuhakikisha haya masuala yanatokomea na tunaondoa taharuki, tunatengeneza amani katika jamii yetu. Basi nisiwe mwongeaji sana, nikipata nafasi ya kuongea basi tutazungumza vizuri. Asanteni sana.
Nashukuru sana kwa kupata nasaha kidogo kwa kiongozi wetu. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, JMAT, shehe wetu, naye aweze kutoa neno. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Temeke Football Youth oye! Kimbegu Cup oye!
Oye!
Asanteni sana. Anayeongea na nyinyi hivi sasa ni Sheikh Said Fundi Amir Shamash, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani kata ya Kijichi. Nimependa kuwaona, nimefurahi kukutana nanyi. Napenda niwafahamishe kuweni na amani. Asanteni.
Naomba nimkaribishe polisi kata wetu naye aweze kutoa salamu na azungumzie kidogo haya mambo ambayo yanatukabili kabla hatujamaliza na kiongozi wetu wa heshima. Tunakaribisha sana kiongozi, ujimalize. Karibu sana. Yeah. Tumsikilize polisi kata wetu. Naomba tuwe wasikivu wote, tuwe karibu. Watoto, hili jambo lenu.
Watoto hii mbona
Mbona mzee poa sana?
msogee basi, sisi tumekuja kwa ajili yenu, sogeeni kitu ambacho nataka tuwaambie, maanake kina umuhimu sana.
Sogeni karibu. Wewe nyie njooni huku.
Sawa watoto?
Sogeni karibu. Kwa nini si watoto?
Nyinyi huko sio watoto?
Hebu sogeni hapa. Sogeni nyie, sogeni huku. Wale wa KIMBEGU Cup waingie darasani, waandike kutoka kama hawawezi kukaribia huko. Japo ni vizuri wote tukaribie huko. Endelea kiongozi.
Asante sana, nashukuru kwa mwaliko huu, na huu mwaliko umekuja kipindi ambacho huko kwenye jamii yetu kuna mambo yanaendelea. Kwa hiyo mimi kama polisi kata, mimi naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Mariamu, ni polisi kata wa kata ya Kijichi, pia ni mkuu wa kituo polisi Kijichi. Na niona kwenye mavazi haya ndio unajua weekend najipumzisha pumzisha na yale magwanda, sawa? Tumeelewana vizuri watoto? Lakini ukiniona kwenye muonekano mwingine ningewaambia hapa msogee, mngesogea kwa haraka, lakini mnaniona sasa hivi nimekuwa hivi ndio kwanza najivutavuta. Tumeelewana vizuri? Sasa niende moja kwa moja, kuna mambo yanaendelea kwenye jamii yetu. Mie naona hakuna mtoto ambaye hasikii au hajawahi kusikia kama kuna mambo ya ukatili yanaendelea, kwa sababu tunapita mashuleni kwa ajili ya kutoa elimu. Uongo kweli? Nani ameshaniona shuleni kuja kutoa elimu kuhusiana na mambo ya ukatili? Wewe unasoma shule gani? Kijichi eh? Nini maana ya ukatili? Kama umetuelewa tulipokuja shuleni.
Maana ukatili ni uuaji.
Ndiyo, yaani kitu chochote ambacho utamfanyia mwenzako ambacho kitamsababishia madhara au maumivu, huo ni ukatili. Ukiuliwa hujapata sio maumivu hayo, sio kwako wewe tu, hata kwa familia yako. Tumeelewana vizuri? Mwingine naye alituambia nini maana ya ukatili?
Watoto wazuri, mpe naye atuambie nini maana ukatili, tujue huku tukija mashuleni mnatuelewa au mnapiga kelele tu?
Unyanyasaji wa watoto au kuwadhuru na kuwaua. Kimfano, kama wanawaua watoto wapate faida yoyote, na ukatili hauruhusiwi katika jamii yetu.
Mpigieni makofi mtoto mzuri. Yaani tunajua kama watoto wanajua nini maana ya ukatili na wanajua kama vitendo vya ukatili sio vitendo vizuri, sawa eh? Kwa hiyo tunapita kwenye mashule tofauti tofauti, mikutano ya hadhara, maeneo tofauti tofauti, kutoa elimu na kuondoa taharuki kwa jamii kutokana na hivi vitendo vinavyoendelea, sawa? Haya mambo yanaendelea, lakini na mambo mengine lazima yaende. Uongo kweli? Tufunge mashule kwa sababu kuna vitu vinaendelea. Eti tusitoke mitaani kutembea kwa sababu haya mambo yanaendelea. Haiwezekani. Yaani hayo mambo yatakuwa yanaendelea, lakini na sisi lazima mambo mengine tufanye. Sawa watoto wazuri? Kwa hiyo mimi niwatoe hofu tu, jeshi la polisi liko linafanya kazi yake asubuhi, jioni na usiku, na tutawakamata hao ambao wanafanya huo uhalifu. Kwa hiyo muwe na amani. Tuko yani muda wote watu wako mbioni wanaangalia, mpaka serikali tunaona jinsi gani wanapohangaika kwa ajili ya kupambana na hivi vitendo vya nini, vya ukatili. Kwa hiyo muwe na amani, msome kwa bidii, wala msiwe mnaogopa kufika shule kwa sababu unaogopa kuna mtu atakufanyia nini, atakukamata na kukuua. Lakini tunatakiwa tuwe na nini, tuwe na tahadhari. Uongo kweli? Unapotembea kutoka nyumbani kuja shuleni, awi tusikilizane basi. Awi tunapotoka nyumbani, tunapokuja shuleni, kuna mambo mengi tunakutana nayo, tunatakiwa tuepuke. Mtu ambaye humjui, hata mwingine kama unamjua, kama sio ndugu yako wa damu, tumeelewana vizuri, ambaye unamjua pengine mjomba, baba, nani, usikubali akakuita akakupa kitu chochote akakuadaa kwa jambo lolote. Tumeelewana vizuri? Mnatakiwa mkatae hao watu waovu. Kwa wale ambao wamefanyiwa, wanakuwa na vitu ambavyo wanawashawishi kuwapa watoto, biskuti, pipi, chipsi, sausage. Nani hapendi sausage? Nani hapendi chipsi? Tunapenda hivyo vitu vitamu vitamu, ndio maana wanatushawishi navyo. Sisi tunajua hali zetu, chipsi mpaka humo nyumbani ndio unanunua chipsi. Uongo kweli? Chipsi mpaka humo nyumbani ndio unanunua chipsi. Sasa akitokea mtu akakwambia nataka chipsi, lazima uende. Sasa natakiwa tufanye nini? Tukatae, sawa? Ukiwa na shida na hivyo vitu, sema nyumbani utanunuliwa, sawa? Tumeelewana vizuri? Tuepuke vishawishi. Uongo kweli? Tuepuke na nini? Vishawishi. Ukitoka nyumbani njoo shuleni, ukiondoshwa shule rudi nyumbani. Hakuna kuzurura zurura mtaani, hali sio nzuri sana, sawa? Tumeelewana watoto wazuri? Halafu tukiwepo maeneo ya nyumbani, tucheze karibu na nyumbani, sawa? Tucheze karibu na nyumbani, tusicheze maeneo ya mbali, kwa sababu utakapokuwepo karibu na nyumbani, yule mtu akitaka kufanya nini, unaweza kufanya nini, hata kuomba msaada pale nyumbani, tofauti ukiwa na ukiwepo maeneo ya nini, ya mbali, sawa watoto? Kwa hiyo mnatakiwa muwe na tahadhari za kutosha, hasa kipindi hichi. Muepuke hivyo vishawishi. Mtu akikwambia njoo chukue biskuti, kataa, kimbia kabisa. Sio kukataa tu, unakimbia kabisa, sawa? Na ukiona kama uko maeneo ambayo yamejificha, piga hata mayowe. Kama anataka yani wewe piga mayowe upate msaada. Tumeelewana? Sawa? Maana unaweza ukawa maeneo ambayo anaweza hata akakufukuza akakuchukua kwa nguvu. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Upige mayowe kwa ajili ya kuomba nini? Msaada. Sema sasa huyu mwizi au anataka kuni, yani wewe sema lolote ili mradi upate nini? Msaada. Tumeelewana tu wazuri? Kuna watoto kama wanne wamefanyiwa ukatili, watatu wamefariki. Ukatili mnajua kupigwa tu, si kufanya nini? Kubakwa na kulawiti. Mnajua kubakwa? Kubakwa ni nini?
Kubakwa ni nini? Leta tunaambizana vitu live live. Kubakwa ni nini? Kuingiliwa wapi? Eh? Kuingiliwa? Kuingiliwa bila ridhaa wapi? Eh? Kubakwa anabakwa mtoto mwenye jinsia ya nini? Ya kike. Mbele ya maumbile yake yeye ndo anafanya nini? Anabakwa. Ila watoto wa kiume wanalawitiwa. Kulawitiwa ndio kufanyiwa vitendo hivyo kinyume na nini? Na maumbile. Umeelewana vizuri? Hivi nani anataka wewe baadaye tunategemea kuwa baba? Ukifanyiwa hivyo vitendo kweli utatarajia kuwa baba? Ndoto ya kuwa baba itafikia? Kwa hiyo tunajua wenyewe kwa wenyewe hivyo vitendo mnafanyiana. Uongo kweli? Tunapata kesi nyingi, watoto wenyewe kwa wenyewe mnafanyiana hivyo vitendo. Mnaanzana kidogo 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 kidogo, alafu mnakuwa mnaendelea. Sio vizuri. Nyinyi mnatakiwa, watoto ni taifa la kesho, mnatakiwa msome, muwasaidie wazazi baadaye. Sisi tunatarajia nyinyi muwe madaktari, muwe marais, wabunge na kila kitu. Kwa hiyo mkiwa mnafanyia hivi vitendo vinawaharibu kisaikolojia, ndoto zenu zinafanya nini? Zinapotea. Kwa hiyo hata ukimuona mwenzako anafanya hicho kitendo, toa taarifa. Toa nini? Toa nini? Au akianza tu kukushawishi shawishi, oh, mimi nataka sijui na nini, wewe toa nini? Taarifa. Taarifa hizo unatoa wapi? Kituo, wewe umenielewa? Yaani sio kituo cha polisi, pengine kituo cha polisi kipo mbali na wewe. Toa taarifa za nyumbani kwa mzazi, shuleni kama anafanyiwa shuleni, mwambie mwalimu shuleni. Kuna ofisi za serikali za mitaa, toa taarifa. Kuna vituo vya polisi, toa taarifa na zitachukuliwa hatua. Msifiche hayo matukio, yatawaathiri baadaye. Baadaye wewe utaona ndio unasikia kuna mashoga wanaolewa huko. Awi mtoto wa kiume unaona nani anataka kuolewa? Eh? Hakuna. Basi kama hamtaki kufikia huko, mnatakiwa hivyo vitendo muviepuke. Na ukiona kuna mtu anafanya hivyo vitendo, mfanye nini? Mtoe taarifa.